Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo TV. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Ripoti na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtoto wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo. Tunafahamu stori kubwa ni pre-season ambayo Simba Sports Club inaifanya katika mji wa Ismailia nchi ya Misri au Egypt, na hii ni kuelekea kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa ikiwemo CAF Champions League, lakini pia NBC Premier League ambayo tunasema kwamba ni domestic league, lakini pia kwenye michuano mbalimbali kama tunaamini kwamba yale mashindano ambayo yanakuwepo Community Shield au ngao ya jamii kwenye ligi ya Tanzania. Kwa hiyo ni maandalizi tosha ambayo Simba imekuwa inafanya. Lakini story kubwa ni ujio wa wachezaji wapya ndani ya kikosi hicho, mtu kama Morris Abraham ambaye amekuwa anazungumzwa kwa kiasi kubwa, lakini watu kama kina Jonathan Sowah, angalia watu kama kina Rushine Liuki pia ambaye amekuwa anapewa nafasi kubwa kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikaongezeka ndani ya Simba Sports Club. Lakini ni maandalizi makubwa kwa kiasi kubwa katika upande wa wachezaji, kwa sababu tunaamini kwamba wanaweza kaisaidia club kuweza kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni intention au ni mazoezi ambayo yanatengenezwa kwa kiasi kubwa kuweza kujua maybe namna gani ambavyo Simba msimu ujao 2025 2026 inaweza ikawa moja kati ya sehemu ambayo inaweza ikawatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kitu kikubwa inabidi uangalie hata uwepo wa technical bench ndani ya Simba Sports Club. Maybe unamzungumzia international class coach ambaye ni Fadlu Davids, uwezo ambao amekuwa nao, lakini kujua namna gani ambavyo anaweza akaisaidia club maybe kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sio Fadlu Davids pekee ambao naweza nikamzungumza, lazima uangalie maybe mtu kama Selemani Matola ambaye amekuwa bega kwa bega na Simba Sports Club, lakini pia ule ushawishi ambao amekuwa nao anauonesha katika upande wa wachezaji, lakini pia wachezaji kupambania fighting spirit ambayo tumekuwa tunaizungumza, kujua kitu gani ambacho anaweza kufanya kwa kiasi kubwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia maybe Simba ya misimu kama minne iliyopita ni Simba ambayo ilikuwa ina struggle kweli kweli kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo msimu hata usajili ambao umefanyika unaweza ukasema kwamba yes, unaweza kwamba wana deserve kuwa hapo serious kwa kiasi kubwa. Kitu ambacho amekuwa anakifanya kinaweza kikawa na tija kwa kiasi kubwa katika upande wa Simba, maybe kuweza kujua namna gani ambavyo wanaweza waka achieve mafanikio ya CAF Champions League lakini pia NBC Premier League. Kwa hiyo maandalizi ni makubwa kwa kiasi hicho katika upande wa Simba Sports Club.